الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaendelea na darsa yetu, na katika darsa yetu iliyopita siku ya jana tulisimama katika aya ya 70 ya suratu Yasin, aya inayosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali ameletwa liyundhira man kana hayyan, ili amuonye aliyekuwa hai. Na katika neno man kana hayyan tulikuwa na mjadala mrefu ambao jana tuliweza kumaliza mazungumzo yetu kuhusu neno hili, na hasa ilikuwa ni kuzungumza kuhusu dhana ya uhai kwa mujibu wa Qur'ani, na kwamba binadamu ana uhai wa zaidi ya mimea, wanyama na viumbe vingine. Na uhai halisi sio wa mwili tu, bali ni uhai wa mwili na wa moyo wa binadamu, moyo ambao ndio unaopokea mafunzo, moyo ambao ndio kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali ulishushiwa wahi, nazala bihi ruhul aminu ala qalbik litakuna minal mundhirin, kwamba roho mwaminifu Jibril alimshushia Mtume wahi katika moyo wake ili awe katika waonyaji. Lakini tulijadiliana kwa kirefu kwa nini Jibril alayhi afdalu salatu wassalam akaitwa ni roho, akaitwa ni arruhul qudus, akaitwa ni arruhul amin, roho mtakatifu, lakini ni roho mwaminifu, kwa sababu yeye ndiye anayeleta uhai katika moyo kwa yale mafunzo ambayo anatumwa na Mwenyezi Mungu kutuletea sisi kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mungu akasema katika aya hii ya 70, liyundhira man kana hayyan, ili amuonye huyu Muhammad, na ala qiraa litundhira, qiraa cha Warsh, litundhira man kana hayyan, ili umuonye we Muhammad aliyekuwa hai, au ili Qur'ani pia kuna walosema ili Qur'ani imuonye aliyekuwa hai. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na yahiqa alqawl, na ili ithibiti adhabu. Qaul kwa maana ya adhabu, na hii kwenye Qur'ani kuna aya nyingi sana ambazo zimeleta neno alqaul kwa maana ya adhabu. Wayahiqa alqaul, na ili ithibiti adhabu ala Kafirin, kwa wakanushaji ambao ndio amwatu. Sasa leo insha Allah tutaendelea katika aya 71 ya sura hii, Suratu Yasin. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwahoji wale wakanushaji. Na tumesema mara nyingi kwamba wanahojiwa wao, lakini tunazinduliwa na sisi, sio khitabu ni kwao tu. Kama wao wanatakiwa watoke katika ukanushaji waingie katika iman, si tunatakiwa kwa huu uonyaji tuweze kuongeza daraja ya iman. Awalam yarau, je hawaoni? Hawaoni, lakini kwa ujumla na sisi tunatakiwa tuone. Hawaoni anna khalaqna lahum, kwamba sisi tumewaumbia, mimma amilat aidina, vilivyofanywa na mikono yetu. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, tumewaumbia vilivyofanywa na mikono yetu. An'aman, wanyama wa kufugwa. Kuna ng'ombe, kuna ngamia, kuna mbuzi, kuna kondoo. An'aman fahum laha malikun, wao wakawa wanavimiliki. Hawalioni hili? Sisi ndo tumeumba hawa wanyama, kisha hatimaye wao wakawa na wamiliki. Lakini kuona hapa ni kujua. Hawajui kwamba sisi tumewaumbia. Na tumeona mara nyingi sana neno yara, yarau kwenye Qur'ani, si kwa maana ya kuona kwa mujarradi wa macho, lakini kwa maana ya kujua. Na katika mifano mingi tuliotoa katika aya mbalimbali ni ile alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hao wanaoambiwa pengine hawakwepo, na hata Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa katika huo mwaka wa ndovu. Kwa hivyo, je, hujui japo kwa kunukuliwa habari, kwa kusimuliwa, ufahamu habari hizi? Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kwa hivyo kuona hapa kwa maana ya kujua na kutambua jambo kwa namna yoyote ile, hata kama ni ya kusimuliwa. Awalam yarau, je hawaoni, anna, kwamba sisi, na lafdhi ya wingi tumeizungumza mara nyingi, kwa nini Mungu anatumia hiyo, hakuna haja ya kurudia rudia. Anna khalaqna lahum, kwamba sisi tumewaumbia. Kwa hivyo binadamu kaumbiwa, eh? Yani vyote tumefanyiwa sisi. Khalaqtul ashyaa liajlik wa khalaqtuka liajli, kwamba hivi vikuhudumie wewe, lakini na wewe unihudumie mimi. Tatizo ni pale unapohitajia huduma lakini wewe hutoi huduma. Na tatizo letu sisi binadamu, tunapata katika alivyotuumbia Mwenyezi Mungu huduma zake kwetu, lakini sisi tunasahau sasa kumhudumia yeye. Katuumbia vyote, na malikun ni kwamba katuhudumia, sio tu kwamba tunavipeleka mbio tunavyotaka na kuvimiliki. Mungu ndiye anayesema, yeye ndio maliku kulli shay'in, eh? Ndio alomiliki kila kitu, eh? Anatumiliki sisi na tunavyovimiliki, lakini katupa uwezo na mamlaka ya kuvimiliki hivi. Kwa hivyo sisi ni waheshimiwa kwa hivi viumbe vingine, walaqad karramna bani adam, ni waheshimiwa. Lakini tulipoheshimiwa na hivi vitu tunavipeleka mbio tunavyotaka na tunavimiliki, si tumeshindwa kumheshimu yule na yeye aliyetupa vitu hivi, kwa sababu ndio masharti. Maana ya khalifatullah fil ardi, wewe uko kwa niaba ya Mungu katika kutawala dunia hii. Itawale, ipeleke mbio, lakini katika misingi ya Mungu. Sasa Mungu anasema awalam yarau, je hawaoni, anna khalaqna lahum, kwamba sisi tumewaumbia, mimma amilat, vinavyotokana na amilat aidina, tulivyo iliyofanya mikono yetu. Mikono, Mungu hana mkono, lakini hii ni kinaya. Na mikono mara nyingi imetumika katika Qur'ani kwa maana ya uwezo, kwa sababu mkono ndio unaohusika kwa kiasi kikubwa na utendaji. Hatuna haja ya kurudia mambo haya pia sana, na Kiswahili chetu vile vile mkono hutumika kwa maana nyingi. Ukisema bwana ana mkono, maana yake kila mtu ana mkono, lakini kwa nini useme bwana yule ana mkono? Maana mwizi, eh? Ukisema ana mkono wa birika, maana yake bakhili, mkono wa birika umejikunja, sio? Hatoi.
Ukisema serikali ina mkono mrefu, maana yake inaweza kumfikia mhalifu popote alipokuwa, sio? Kwa hivyo ni lugha inayotumika hata katika Kiswahili, hakuna haja ya mjadala mrefu. Na hata ukitizama katika Qur'ani lugha hii imetumika sana, haina maana ya kiungo, kwa sababu itakuwa maana ya walam yakun lahu kufuwan ahad, haina maana, sio? Itakuwa ni mgongano huu. Kwa hivyo maana ya mkono ni kinaya ya nguvu na uwezo. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula, Mayahudi wakasema mkono wa Mungu umekunjwa. Wakikusudia kukunjwa kwa maana walipoambiwa toeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wasema wao Mwenyezi Mungu mwenyewe hatoi, basi anataka sisi tutoe. Inna Allaha faqirun wa nahnu, Mungu huyu maskini, sisi ndio matajiri, maana yeye mwenyewe anatutaka tu tutoe. Hawa ni watu walikuwa na vinywa vichafu sana dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mayahudi. Kwa hivyo Mungu akasema ghullat aidihim, hii ni dua mbaya, na ikunjwe mikono yao, iwe hivyo mikono yao, hivyo wanavyosema mkono wa Mungu huko. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa sababu ya walichokisema. Mungu amewalaani. Bal yadahu mabsutatani, bali wamesema yadullah, Mungu akasema sio tu mkono, mikono yake miwili imenyooshwa. Na kunyooshwa kwa mkono hapa kuna maana ya kutoa kwa wingi, hatoi hata kwa mkono mmoja, anatoa kwa yote. Chaona mtu anayetoa kwa mikono miwili, taala Allah anil amthal. Kwa hivyo Mungu anaashiria sio tu kwamba anatoa, anatoa sana, amenyoosha mikono yake yote miwili. Na utagundua kwamba aya hii inahusu masala ya infaq, kwa sababu Mungu anasema yunfiqu kaifa yashau, anatoa namna anavyotaka. Kwa hivyo kunyoosha na kukunja hapa si suala la mikono, ni masuala la nini? La utoaji. Ndio maana hitimisho likawa yunfiqu, anatoa, kaifa yasha, namna, sio ma yashau, sio anavyovitaka, namna anavyotoa, kupitia mvua, kupitia binadamu, kupitia ardhi, kupitia, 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 Ana namna zake nyingi. Rejea katika kanuni ya usababishi, anakusababishia wewe kupata ile riziki kupitia vitu vingi. Na wewe sio wa kumpangia Mungu atoe vipi. Anapokuambia mpe mtu, anakutaka na wewe uwe ni sababu ya Mungu mtu yule kupata. Sasa wewe usimpangie kwamba kama yeye ana uwezo mbona hashushi akawapa watu, akawateremshia tu hivi hivi. Ayunfiku kaifa yasha, anatoa kwa jinsi na namna anavyotaka. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir wa nahnu aghniya. Ndio Mayahudi hao. Subhanallah. Na utasoma aya nyingine ya Qur'an, wallahu yaqbidhu wa yabsut. Yaqbidhu ni hivi, Yabsutu ni hivi. Sasa Mungu ana mkono ambao yaqbidhu wa yabsut. La, anazuia. Tafsiri ni kwamba na Mwenyezi Mungu Allah anazuia kutoa na anatoa. Anazuia kwa hikma, anatoa kwa hikma. Anamzuia kumpa mtu kwa hikma, anampa mtu kwa hikma. Mara nyingine unaweza ukaomba, ndio tunasema katika dua zetu na sisi tuwe na nidhamu nzuri ya kufahamu tauhidi wakati tunaomba. Unaweza kuomba kwa Mungu alafu akupe kitu, lakini ili Mungu akukubalie dua yako, kwa sababu anakupenda, anakunyima, kukunyima ndio kukubali dua yako. Kwa sababu we usiombe tu upewe, sema Mungu akupe chenye kheri, akupe na kiwe na kheri. Kwa sababu hata yule sahaba aliyeomba kupewa na Mtume hakuwa mwepesi kumkubalia mapema, hatimaye akamkubalia. Kule kupewa hakukuwa kheri kwake, ilikuwa ni mtihani, sio kwamba akaanza jamaa aliyokuwa akimsikitini kabla ya adhani yupo babul masjid, shakuwa ni mlango wa msikiti, lakini alipopata akaanza kuchelewa sala taratibu, mara baadhi ya sala haji taratibu, mpaka anaambiwa jamaa, basi wewe basi kuja huji, anasema mimi mashughuli, niko busy, niko busy. Ndio watu wako namna hiyo, ah, busy bwana. Kisha alipopata zaidi anatakiwa atoe zaka pia akawa mgumu. Kwa hivyo kupewa pia nako ni mtihani. Wakati fulani tumesema kwamba hata daktari, nyie madaktari mnaomba mpewe, unafungua mradi unaomba upewe, sio?
Lakini utapewaje kama watu hawajaugua? Kwa hivyo unapoomba kupewa, maana yake azifu unaomba watu waugue waje. Sasa Mungu yunfiqu kaifa yasha, yeye ndo anayejua kwamba wewe umefungua hospitali yako, kisha unamuomba Mungu kila siku salatu leili akupe, akufanye kituo kistawi. Maana yake ni nini? Yaani watu waje wengi, na hawawezi kuja wengi kama hawajaugua. Kwa hivyo ina maana dua yako ni kuomba waugue. Sasa Mungu yunfiqu kaifa, hafanyiwi, hawekewi mipango na mtu kwamba atoeje. Kubwa muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nipe lenye kheri na mimi, nipe watoto dhurriyatan saliha, qurrata a'yun, hablana min azwajina wa dhurriyatina qurra. Sio mujarrad wa kutupa, lakini wawe ni viburudisho vya macho yetu, wawe ni wema wazuri. Mali ambayo nitaiweza, nipe umri lakini wenye afya, sio? Au Mwenyezi Mungu nifanyie lenye kheri. Ikiwa halina kheri, pengine kutokupewa ndio kheri zaidi kuliko kupewa. Sasa mkono una maana hiyo, na Mungu amesema yadullahi fawqa aidihim, yani nguvu na uwezo wa Mungu uko zaidi juu ya nguvu zao na uwezo wao. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba hivi nilivyokuumbieni nyie mnavimiliki. Kwa lugha nyingine, mmemilikishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awalam yarau, je hawaoni, anna, kwamba sisi, khalaqna lahum, tumewaumbia, mimma amilat aidina, vinavyotokana na kilichofanya mikono yetu. Maana kilichoumbwa na mikono yetu. Mikono maana yake ni hiyo, uwezo wetu. An'aman, mifugo, wanyama ambao ni wa kufugwa, mifugo Fahum laha malikun, basi wao ni wenye kuvimiliki, wakawa wanavimiliki, wakawa wanamiliki vitu hivyo. Wadhallalnaha lahum, na tukawadhalilishia, tukawadhalilishia. Subhanallah. Yani sio tu kwamba tumekuumbia tukavifanya viwe dhalili kwenu. Kwa hiyo utamkuta ni mtoto wa mfugaji, mtoto hataja baleghe, ana ng'ombe 500 anawapeleka mbio. Wale ng'ombe hawawezi kufanya maandamano kuambia wewe bwana, wewe vipi bwana, kwanza sisi hautumiliki wewe, kwanza wewe baba yako ndo anatumiliki, eh? Wewe unahusika nini bwana, eh? Hakuna maandamano unaweza kufanya, sio? Kwa yule mtoto wa wafugaji ana miaka 10 ngapi, atawapeleka mbio, atawakokota huko, atawapeleka kwenye maji, atawafukuza huko, kwa sababu Mungu katudhalilishia, ni binadamu yule, eh? Dhalalnaha lahum, tumevidhalilisha vyote kwa ajili hiyo. Na huku kudhalilisha sio lazima tu hivyo kuwa unavipeleka mbio, unaweza ukala ukapanda, lakini kuna namna nyingi. Hebu tuone Qur'ani inavyosema. Faminha rakubuhum, katika hivyo kuna vipando vyao. Katika hao wanyama kuna vipando, nawafanya kwamba ni vipando. Utapanda farasi uenda mbio, utapanda, umesema hata wengine wanapanda ng'ombe, eh? Tena ikiwa tela mizigo unapakiza na wewe unapanda. Kuna punda, kuna hata kuwatumia vile vile kwa safari kutoka eneo kwenda jingine kama ilivyokuwa ikitumika zamani. Sasa leo wengine watafanyia kwa ajili ya michezo. Kule Lamu kuna mashindano katika utamaduni wa watu wa Lamu. Ukitizama kwenye mitandao mtaona kila mwaka wana utamaduni wao wa mashindano pia ya nini, sio yale tu ya boti baharini, lakini ya punda pia. Watu wanapanda punda wanashindana, ni mbio hizo, wengine farasi. Kwa hiyo hata katika burudani pia mnawapanda. Faminha rakubuhum, katika hao wanyama tuliodhalilisha kwa ajili yao kuna ambao ule udhalilishaji umewafanya wawapande, ni vipando kwao. Wa minha yaakulun, na wanakula katika hao pia. Kula ng'ombe, kula mbuzi, utapanda, utakula hiki, utakula hiki, eh? Kuna ambao tunawala, sio? Lakini sio kula tu. Wala hum, na wana hao wakanushaji na sisi sote. Fiha, katika hao wanyama, manafi'u, manufaa mbalimbali. Manafi'u, mafailu, manufaa mbalimbali. Wa masharibu, na vinywaji mbalimbali. Utakunywa maziwa ya ngamia, utakunywa maziwa ya ng'ombe, utakunywa sijui maziwa ya nini, eh? Lakini manafi' ni neno lenye kuashiria kuficha vitu vingi ndani yake. Sasa wewe kaa uhesabu manufaa kiasi gani. Haya, yeye mwenyewe tu ni nyama tunakula, sawa. Ngozi yake, mbali na kuwa watu wengine wanakula hiyo ngozi, tukule Nigeria tumesema watu wanatengeneza ngozi naliwa, sio? Lakini mbali na hivyo, ngozi yake tutafanya ni mavazi, tutafanya ni matandiko, tutatengeneza mahema, sio? Manyoya yake yale pia tunayatumia katika manufaa. Mifupa yake inatumika ni manufaa. Lakini hata kinyesi tu ni mbolea ya samadi, sio? Tumia mbolea kwa ajili ya. Kwa hiyo kuna manafi ukitaka kuyahesabu hayo masharibu tu, mazao tu ya maziwa, ni jibini, ni nini, vitu vingi sana. Yakatengenezwa maziwa ya mgando, maziwa ya chai, eh? Tengenezwa vitu mbalimbali. Tunatoa samli kutokana nao. Kwa hiyo kuna manafi lao tukikaa hatuwezi kuyamaliza kuzungumza, tunayoyajua na tusiyoyajua. Wewe utafaidika na kitu fulani, utakuta wenzako wengine hawatupi na kile wanafaidika, labda kwa watu wanatumia kwenye kitu fulani, kitu fulani wanatumia kwenye nini, eh? Kwa hiyo manufaa mbalimbali. Tutengeneza nguo, tutengeneza mabegi leo hii, sanduku, handbags za wanawake hizi, eh? Utakuta mathalan viatu, wengi wamevaa viatu vya ngozi, eh? Tena kila kinapokuwa cha ngozi ndio maridadi zaidi. Sema hii ngozi ni piwa, hii piwa leather. Haya unaipeleka wapi ikiwa piwa leather? Kwa sababu ndio mashallah ndio safi zaidi, eh? Niliwahi kufika mahali fulani miaka kadhaa iliyopita, koti namwambia hili ni piwa leather, ananiambia piwa leather. Jamaa akachukua kibiriti akawasha, anapitisha. Kumbe namna hiyo ndo wanapima. Allahu aalam, pengine ingekuwa si piwa angeweka ikaungua, sio? Anapitisha kwenye ile ngozi mpaka kushasema, unaona? Hii ni piwa, eh? Kwa hivyo watu wanakimbilia kuona kweli kimetokana na mnyama kabisa. Na samadi vile vile ni katika mbolea nzuri kabisa. Tunapozungumza leo hii mbolea ambazo zina athari za kemikali mbalimbali, mtu anaweza kuathirika, sio? Kwa hivyo ile mbolea inayotokana na wanyama moja kwa moja ni nzuri sana, ndio ya asili. Kwa hivyo kuna manafi mengi, lakini katika manafi hawa madaktari leo hii wanatumia wanyama wangapi katika kufanya tafiti zao za kiafya? Ile damu ya wanyama, sio, eh? Watachukua panya, watachukua sijui ni nyani, sijui watachukua nani, wenyewe wanajua kwa nini wamchukue mnyama yule, sio? Kisha wakampa ile vaccine, labda chanjo fulani, kuona namna gani inafanya kazi. Kwa nini? Dhalalnaha lahum, hawa kuwaweka mbele katika vita vya maisha vya kupigania kusurvive ni sawa. Maradhi sisi ni vita kwetu, tunapigana sisi kuweza kusurvive dhidi ya virusi, eh? Sasa wale wa kuwekwa mbele ili lau kama tukiwa sacrifice ili si tuendelee kuwa hai ni halali, ndio dhalalnaha lahum, tunachotaka sisi kuendelea kuwa hai. Kwa hiyo tunawatanguliza katika manafi hayo. Kwa hiyo tunaweza kuwatanguliza ili sisi tuweze kuona kwamba tutasalimika kutokana na. Sasa wewe jaribu kutizama manafi mengi unayoyajua kupitia hawa wanyama mbalimbali. Leo hii binadamu wanatumia vile vile katika mambo ya security. Utafika airport nyingine utaona jamaa mashine zote ziko na vitu vyote vipo, lakini wanaona bado kuna uwezekano wa uhalifu kufanyika. Kwa hivyo atapita mbwa pale, atanusanusa mizigo yako pale, akikuta kuna madawa pale haondoki. Jamaa akwambia fungua mzigo wewe, fungua mzigo. Hiyo ni huduma kwa binadamu, sio? Panya anafundishwa vile vile kugundua baadhi ya vitu. Tena hapa kwetu Tanzania, katika chuo kimoja kule Morogoro, treni panya mpaka anaweza kugundua virusi mbalimbali. Sasa hawa wamedhalilishwa kwa ajili yetu katika mambo ya usalama, katika mambo ya afya, katika mambo mengi. Yote inaingia chini ya nini? Dhalalnaha lahum, tumewadhalilisha kwa ajili yenu nyinyi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum, na tukawadhalilisha hao wanyama kwa ajili yenu, tukawadhalilishieni. Faminha, katika hao kuna ambao ni rakubuhum, ni vipando vyao. Wa minha yaakul, na wanakula Wakawa wanakula katika hao wanyama, baadhi ya hao wanyama. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema, pamoja na yote haya tuliyofanya kwa binadamu, wattakhadhu min duni llahi alihatan la'allahum yunsarun. Hii statement ni ya kimshangao kidogo. Pamoja na yote hayo bado wakajifanyia asiyekuwa Allah kuwa ndio miungu, ili wapate kunusuriwa, kusaidiwa na hiyo miungu. Kwa hiyo haya maneno yanakuja kuhitimisha mshangao kwamba pamoja na yote haya, kwa sababu Mungu akisema ndiyo kaumba hivi vyote, kaviumba kwa ajili yenu, hakuna mpinzani aliyotoka akasema hapana, si wewe, ni mimi. Yupo? Wewe ukiwa mahakamani ukasema hii ni mali yangu, kisha hakutokea mtu akasema sio ya kwako, si unapewa jamani? Sasa kama Mungu ametangaza kwamba yeye ndio amefanya haya, wewe ambaye unasema si yeye, hebu mlete aliyefanya. Madhali hukumleta yule, Mwenyezi Mungu ndio mwenye madai yake, ndio mwenye haki yake, sio? La, ukija kutuambia sababu za kisayansi, rejeeni katika dhana ile ya causality. Ilikuwa ni muhimu sana kuifanya ni utangulizi sana. Utatuambia sababu za kisayansi, hili limesababishwa na hili, kisha hili limetokana na hili. Hakuna kingine utakachotuambia. Utatueleza nature, maumbile ya asili yamefanya hiyo, lakini nani kavipa vitu hivyo tabia na sifa ya kufanya hayo yalofanyika? Tarejea kwa musabbibul asbabi, almusabbibul awwal. Naam. Sasa Mungu amefanya hayo, wewe ambaye unamkanusha, wewe unanasibisha na nani hivyo? Unavirejesha kwa nani? Mungu anasema kwa ajabu sana, wattakhadhu min duni llahi alihatan, wakajifanyia asiyekuwa Allah miungu. Ajabu, hao wamejifanyia nini? Pale kijijini walipokuwa ndio jamii imekaa pale, imetengeneza jamii yao pale, ni community lile jabali kubwa pale wakalifanya ni Mungu, kwa sababu ni la ajabu kubwa liko pale. Wengine li mti mkubwa wenye umri mrefu, miaka mia kadhaa, wakaona huyu ndo anafaa kuwa Mungu wa ajabu. Wengine ni mto mkubwa, wengine sijui nini, wale wa Wagiriki zamani, jua, mwezi, Mungu sijui wa moto, Mungu wa maji, Mungu sijui wa nini, eh? Kwa hivyo wakihitajia mvua wana Mungu maalum wa kumuomba, wakihitajia kadha wana Mungu maalum. Hao tunaowasifia kwamba waliendelea sana katika falsafa wa Wagiriki, kulikuwa na miungu, orodha ya miungu wengi. Mpaka leo tuna Sundays, tuna Mondays na vitu kama hivyo, vyote vikinasibishwa na miungu yao. Huko ndiko binadamu alikotoka, sio? Pamoja na maendeleo yake yote, anatafuta Mungu, anatapatapa na anemkuta ni kama mfamaji, anamfanya ni Mungu. Kisa nini? La'allahum yunsarun, kwamba akipata na matatizo apate msaada, kwamba sasa hali hii ya ukame tunakwenda kwa nani? Kuna Mungu maalum anahusika, tumuombe. Na inaweza kusadifu mara nyingine na mvua ikanyesha. Ndio yule Mungu anazidi kuwa Mungu zaidi, yule Mungu wa uongo. Na shetani ana mbinu zake. Kwa hivyo utaona kwamba hawa hawawezi kuwasaidia, hawana msaada wote ule. Na Mungu anasema hivi, wattakhadhu min duni llahi alihatan, na wakajifanyia asiyekuwa Allah miungu. Kwa nini? La'allahum yunsarun, ili wapate kusaidiwa. Kawaulize wazee wewe, wazee wale wa Kinyaturu, wazee wale wa Kipare, wale wa Kirangi, wa nini, kwamba mlipokuwa mkipata matatizo mlikuwa mkifanya nini? Hata wa Kidigo pia kawaulize kwamba mlipokuwa mkipata matatizo mlikuwa mkifanya nini? Ilipokuwa balaa imezidi kwa mtu, kila siku ana mtihani huu na mlikuwa mkifanya nini? Watakuambia kwamba, na wengi katika sisi tulikuwa tukiamini kuhusu mizimu na tukitambika kutoa sadaka kwa ajili ya mizimu na tukiiomba ituondolee balaa na misukosuko tunayoipata, sio? Sasa na mara nyingine mtu anakuonyesha kwamba ni kweli ilikuwa inatusaidia, napata hichi na kile, lakini imetushushia miongozo gani hata ya maisha? Imetupa maelekezo gani? Ina kitabu gani? Na zile dini ambazo inaitwa sio historical religions, hazina hata vitabu, bali ni nukuu tu za wazee kwamba ukifanya hivi inakuwa hivi hivi.
Basi wale wazee, kila unapokuwa mzee una experience zaidi, ndio unakuwa shekhe wao, ndio kiongozi wa kidini katika dini zetu za kimila. Sasa lengo ni kutafuta nusra, msaada wa kwamba balaa zikitokea turejee wapi? Huyu binadamu alikuwa akitapatapa, hajui pa kuomba msaada. Mungu anasema la yastati'una nasrahum, hao miungu hawawezi kamwe kuwasaidia. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Usikae kutuambia bwana, lakini bwana, natusaidie bwana, matatizo yanakwisha bwana. Mzee fulani alikuwa hivyo. Acha hadithi hizo. Mungu anasema la yastati'una nasrahum, hawawezi. Hawawezi. Wewe katizame wapare pale, anakwenda wanatoa sadaka, nyama inachinjwa, inakwenda inatupwa katika eneo fulani, vifinyango kule na nini, eti wanatupiwa wazee sadaka wamepewa. Kisha ukiamka asubuhi haipo, wanasema wazee walishakula. Na ukihoji sana, lakini mbona niliona mbwa wakila, wanasema wamekuja katika miili ya mbwa. Yaani hakuna majibu wanaokosa tabriri hizo kwamba wamekuja katika vazi la kimbwa vile wakaja wakala. Sasa nishawahi kupata fursa ya kubishana sana na baadhi ya wazee, na unakuta ni Muislamu, na kama si Muislamu ni Mkristo, ambao sote hatuamini hivyo. Lakini tukupa mfano fulani, familia fulani ilipata matatizo hivi, wakafanya hivi, wakapata. Mungu anasema la yastati'una nasrahum, hawawezi kamwe kuwasaidia. Lakini ajabu zaidi sio hapo tu, wahum lahum jundun muhdharun, na wao kwao ndio askari wananusuriwa, yunsarun. Hapa kuna maana mbili. Maana ya kwanza ambayo ni dhahir, kwamba si tu kuwa hawatoweza kuwasaidieni, bali nyie kwanza ndio mnawasaidia. Yaani imagine nyie ndio mnawasaidia, alafu nyie mnatarajia msaada kwao. Kwa sababu lile sanamu la kaumu ya Ibrahim, nani alotaka kulisaidia? Wasema unsuru alihatakum. Si wao wamesema kauli katika Qur'ani, jamani wasaidieni miungu wenu wamedhulumiwa, eh? Kwa hivyo Ibrahimu alayhi salam alipoona kwamba jamaa wameenda mnadani, mji umekuwa mtupu, anasema bwana, mimi nitawasubiri wakiondoka bwana, ndo fursa. Si wanaondoka wote bwana. Akaenda akaicharanga yote kwa lugha ya vijana sasa, kipasua pasua ile miungu. Kisha waliporudi, man fa'ala hadha bi alihatina, nani kafanya haya kwa miungu wetu? Sasa ujiulize kwamba miungu inaweza ikafanywa vile, eh? Kwa hivyo likawa swali lao ni hilo. Wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana anawataja kwa ubaya, yadhkuruhum bisu'in. Huyu bwana, huyu kijana fatan, inaweza ikawa kijana, lakini katika kazi aliyoifanya anafaa kuitwa ni fata, shujaa. Kwa sababu maana ya fata sio tu kijana, la fata illa Ali, hakuna shujaa. Fata kwa maana ya ushujaa. Kwa maana hata mtu mzima anaweza kusema ha ana dha, innal fata man yaqulu ha ana. Mtu mzima anafaa kuitwa ni alfata anapokuwa ni shujaa katika jambo. Umeelewana? Ule ushujaa aliofanya Ibrahimu ni fata, mbali na kuwa alikuwa ni kijana, sio? Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Katika madhalim hawa. Kisha qalu samina ila akhir al-aya. Ibrahim anasema bal fa'alahu kabiruhum hadha. Inawezekana aliletwa pale kabisa kwamba bwana wewe vipi umefanya nini hapa? Njoo hapa. Wakakusanywa wakaletwa mbele. Sema bal fa'alahu kabiruhum hadha, huyu hapa, huyu maanake alitundika lile shoka katika mgongo wa yule mkubwa. Fasaluhum in kanu yantiqun, waulizeni kama wanasema basi. Sasa wao walikuwa wanainusuru miungu yao au miungu yao ndio ilikuwa inawanusuru? Anasema wewe ushajua kwamba hawa wazungumzi, kwa hiyo maneno wanasema ni ya uongo. Jamaa, unajua wanasiasa sasa, anaanza kuhamasisha jamaa, vipi mbona kimya bwana, nusuruni miungu yenu eh? Kwa hivyo nini sasa tumfanye huyu bwana? Tumkusanyie kuni yeye tumchome moto. Kwa hivyo Mungu ndio anasema kwamba kubwa tunalifanya sisi tu Sisi ndio tunawanusuru hao. Na tukisema ibada pia kwa maana ya taa, tumeiona katika aya nyingi za Qur'an, sio? Ibada kwa maana nini? Taa. Sisi tunapotakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu, maana yake tumtii katika anayotutaka. Na katika hayo iko swala, iko zaka, iko hija, iko saum. Kwa hivyo neno kutii ni kubwa sana, lina maana ibada zote. Katika kila taa yako kwa Mungu ni ibada, kama ambavyo tumeona kwamba mwenye kumtii asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man ataa rajulan fi ma'siyati llahi faqad au fi ma'siyatin faqad abada. Sasa sisi ambao kibla chetu ni nchi za kimagharibi, na tukipatwa na tabu tu tunataka msaada, si ndio kazi yetu hiyo? Juzi tu maradhi haya tunaendelea nayo ya corona, watu washapiga kelele nchi kadhaa, sitaki kutaja majina, tusameheni misaada hiyo na ni mikopo hiyo, madeni, tusameheni kwa sababu ya hili janga, eh? Yaani fursa ya kwamba wasamehewe kwa sababu kuna janga. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni hiyo, na japo nakuwa misaada hii ni utumwa, kwa sababu unatakiwa ukope IMF, World Bank ya kushawishi sana ukope, yani uongeze ule utumwa, ile minyororo uongeze idadi ya minyororo ya utumwa. Sisi tumewaelekea sana, wao ni kibla, tunawatizama katika kila jambo, tunawatii. Wakisema lazima mtoze ada katika afya, la si watu wapeni msaada. Lazima muuze huduma, msitoe huduma bure kama ilivyokuwa katika ujamaa, lazima mfanye. Lazima mfanye hivi, barabara hii isitengenezwe katika eneo hili kwa sababu ni hatari kwa hichi na hichi na kile. Wao ndio jicho letu, wakisema sisi amin tunaitikia, sio? Hii ni taa na ni ibada, tunawaabudu, sio? Sasa Mwenyezi Mungu jana tu katuonyesha mfano kwamba wale la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdharun, kwamba lile tatizo hili lilokuwepo sasa hivi la virusi tu hivi vidogo vya corona, nani ameomba msaada? Wao wenyewe wanahitajia msaada, sio? Umeshawahi kuona tena msaada mara nyingine ingekuwa msaada mkubwa kweli. Fikia mahala mtu anaomba msaada hata wa barakoa tu. Ya lahu min ajab, wewe taifa kubwa, eh? Yaani umepungukiwa na vitanda. Ni maakulu hiyo kwamba wewe mbabe wa dunia unakwenda mwezini, kumbe dunia hujaimaliza. Mbio zote za kwenda mwezini, kumbe hata vitanda vya kutosha tu vya wagonjwa huna. Haya vitengenezwe, hakuna kiwanda kinachofanya kazi. Kutengeneza wapi, eh? Nchi kama ya Ufaransa ipige ukelele, inaomba Urusi, inaomba China wapewe barakoa bilioni 1. Haya, leo hii Mspaini au Muitalia amepiga kelele zile nchi za Ulaya ambazo zinasaidiana, hakuna ambaye alimsikiliza mwenzake, kila mtu kachapa mwendo, kila mtu nafsi nafsi, mpaka wakashusha bendera ya miungu wao ile Umoja wa Ulaya, wakapandisha bendera ya Urusi, kwa sababu Warusi wakipita barabarani kule wanashangiliwa na kupigiwa makofi kwamba hawa ndio Mungu mpya aliotokea ghafla, eh? Yule Mungu wa zamani afilat. Sababu alisema Musa alikuwa Ibrahimu akifundisha, anasema jua hadha rabbi. Lilipotoweka akasema mimi sipendi miungu ambao wanatoweka bwana. Mungu anatakiwa awepo muda wote. Sasa yule Mungu wa mwanzo katoweka, katokea Mungu mwingine anaitwa Urusi tena, wakaanza kumpigia makofi, kumshangilia. Alafu yule Mungu Urusi sasa yamemfika na yeye. Hali yake si hali, virusi vinampeleka mbio. Sasa nani wa kumuomba msaada? Ndio hiyo mitandao mingi imesema kwamba umeona wakubwa wakienda kutibiwa sasa huko kwa Mungu wao. Ni hapa hapa tutabanana humu humu na maradhi yetu, eh? Hakuna pa kwenda, hakuna Mungu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwamba atatusaidia, kwa sababu na yeye hali yake inamtosha. Sasa Mungu anasema la yastati'una nasrahum, na wahakikishieni kamwe hawa miungu hawawezi kuwasaidia. Wahum lahum jundun, na wao wenyewe kwanza ndio askari. Sisi wenyewe ndio askari wa kuwasaidia. Yaani ushaona mtawala dhalim, dikteta. Hivi jamani, mtu mmoja anaweza kupeleka watu mbio? Dikteta akawatia umaskini, akawatia balaa, akakwapua mali zenu, akawatia dhiki, akachukua wake za watu, dhulma zote mtu mmoja tu jamani. Nyinyi wengine wote mlobaki, rais wenu ni yule dikteta.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wenyewe ndio tunamnusuru, eh? Ana watu ambao wamekaa ndio ni wananchi. Kwa hivyo nguvu zake ziko wapi? Anazo zake zake, au nguvu zake ni wale waliomzunguka wanamnusuru? Sasa mwenye nguvu ni nani? Ni yeye au ni wale wanaomsaidia? Wewe dikteta, wewe ndio una nguvu, au ni lile jeshi uliloliandaa linalokudhibiti? Ni ule usalama wa taifa lako ambao umeukumbatia? Ni wale walinzi ambao umewaweka karibu au nani? Na ndio utaona kwamba watu walikuwa na ulinzi mkubwa, lakini ule ulinzi ulipoamua kuchomoka, salama yao ilipotea mara moja. Ukishaona wale wa karibu na wenyewe wanakukimbia, ujue basi mambo yamekwisha. Kwa hivyo nguvu zako, kaangalieni historia ya madikteta na watu waliofanya maovu. Katizameni mtu anaitwa Samuel Doe, kitu gani kilimtokea? Kwa hivyo utamuona baadaye mtu ananyenyekea na kupiga magoti kuwaomba watu wamsamehe, lakini jana alikuwa yeye ndio kichwa, akisema watu wote wanatetemeka. Mungu anakuambia kwamba hata ukawa dikteta, hata ukawa ni dhalimu mkubwa, hata ukawa wewe ndio unajiita taifa kubwa, askari wa dunia, wewe ndio kiongozi wa kimataifa, nchi zote lazima zikusikilize, lakini una viwatu vimekuzunguka ndio vinakufanya useme vile. Vikikaa pembeni tu, wewe tena kiburi chako kile wewe kakimalizia huko kwako kwa wanao, ndio watakusikiliza, lakini huwezi tena kusema jeuri yote. Sasa anayekupa nguvu nani? Mwingine nguvu zake ni mbwa tu aloweka. Ni tajiri ana uwezo, lakini kaweka majibwa, kaweka electrical fence, sijui kaweka nini, kaweka askari pale. Haya, wewe una uwezo wote huo, lakini nguvu zako ziko wapi? Si kwa wale watu duni tu ambao wamekaa na vibunduki vyao halali wanakuchunga wewe. Kwa hivyo bila wao wewe huna chochote wala huwezi. Anayekunusuru nani? Ni yule mtu mnyonge ambaye kwenye jamii si chochote si lolote, yeye ndio anayekufanya wewe ujione uko salama, eh? Sasa binadamu akifahamu haya, kiburi chake kitaondoka. Na ndio tunasema haya si ya kuambiwa mkanushaji tu, haya ni ya kukuzindua wewe, kwa sababu hata kama Mungu amekupa heshima katika jamii, ukipita mahala watu wote wanasimama wanakusalimia wanakunini, ile heshima umeipata kwa sababu ya wale walokupa heshima ile. Wakiamua kukuvunjia heshima, wewe huna heshima, eh? Kwa hivyo inachotakiwa ni wewe uwaheshimu sana, kwa sababu wao ndio walokunyanyua juu, wao ndio walokufanya uwe hapo. Mwawe kuzungumza siku moja kwamba wewe ukiamua tu kwamba watu wakuzomee tu hulali. Wewe ukipita mtaa, oh, hilo hulali, huwezi kulala, sio? Nafsi ya binadamu inahitajia heshima, lakini heshima ni akhdhun wa ata'u, kwamba wewe ukipita na wewe punga mkono, wewe salimia, waheshimu watu, watakurejeshea heshima. La ukadhani kwamba heshima umeijenga wewe na wewe lazima uheshimiwe, na ikibidi wa kuheshimu itakuwa ni heshima ya uongo. Sasa Mungu anasema katika aya hiyo, la yastati'una nasrahum, hawawezi kuwasaidia hao miungu, hawawezi kamwe kuwasaidia watu hao. Wahum lahum jundun muhdarun, na wao kwao ni askari, ni jeshi litakalohudhurishwa. Baadhi ya ulamai, kauli ya pili, wanasema ni siku ya Kiyama, kwamba hawa ni askari watakao hudhurishwa siku ya Kiyama. Wewe uliowafanya wewe kwamba ni miungu kwako, ukawaabudu, ukawatumikia, vyote vitahudhurishwa. Itakuwa ni kama vile askari wa kutoa ushahidi juu ya yale yaliyotokea. Na aya nyingine za Qur'an zinaonyesha kwamba la wote mtaingia motoni ikiwa ni binadamu, ikiwa la si binadamu, ni masanamu yalotengeneza kwa mbao, vitakuwa ni kuni vya kuchochea moto wa kuunguzwa wewe. Kwa hivyo vitahudhurishwa, sawa ni Mungu binadamu au ni Mungu kiumbe ambacho hakina uhai, muhdharun, vitahudhurishwa. Kauli ya kwanza inaonekana ina nguvu zaidi, wallahu a'lam. Mtume anaambiwa fala yahzunka qawluhum, kauli yao isikuhuzunishe. Na haya maneno anaambiwa mubalighi wa kweli yoyote yule, kwa sababu utakapoingia katika tablighi una kero nyingi, sio? Ukiingia katika tablighi utapata kero nyingi. Sasa kauli zao zisikuhuzunishe.
Na katika aya nyingine Mungu anathibitisha kwamba sisi tunajua kwamba hauhuzunishwi na wanayoyafanya dhidi yako. Na aya nyingine inasema hautoambiwa chochote kibaya illa ma qad qila, ila jambo ambalo lilishawahi kusemwa kwa mwingine mfano wako. Utaitwa mchawi, utaitwa muongo, utaitwa ni mshairi, eh? Lakini hapata semwa kuambiwa wewe lolote ila ambalo lilishawahi kusemwa kwa mitume waliotangulia. Haya, wewe mubalighi unasema mimi bwana tablighi bwana siwezi mambo haya bwana. Mambo haya bwana mimi siwezi tena. Lakini kama mitume wangefikia hadi ya kusema kwa haya mambo mimi siwezi tena, risala ingetufikia sisi. Sasa na wewe kwa nini unazuia risala kufika kwa wengine? Ulitaka tablighi isiyokuwa na kero? Kama tablighi ingekuwa haina kero angeipata mtume. Sasa aliyemtuma mtume ni Mwenyezi Mungu, anamliwaza. Anamliwaza kwa kumwambia fala yahzunka qauluhum, usipate na huzuni. Lakini ikithibiti kwamba mtume alikuwa akipatwa na huzuni, ina maana gani? Mtume alikuwa akiumia, la'allaka fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi. Kwa nini? Asafa, kwa kusikitika kwamba kwa nini hawaamini. Yani mtume alikuwa anafikia hadi ya karibu ya kuangamia kwa huzuni, kwa kusikitika kwamba kwa nini hawaamini. Je, wewe una uchungu wa namna hiyo kuona huu watu kwa nini hawaamini, eh? Una ghera na tablighi, una ghera na kufikisha haki kiasi cha kusikitika kwamba watu kwa nini hawaoni haki? Au ndio kwanza unamtukana mtu ambaye haoni unachokisema? Ah, nyie mafala tu hamjui, nyie wajinga tu, nyie kwanza si makafiri, eh? Kwa hivyo utaona kwamba ile rahma inatakiwa iwepo hata katika tablighi, rahma ya kumuonea huruma aliyepotea. Naam. Fala yahzunka qawluhum, qawli yao isikuhuzunishe. Inna na'lamu ma yusirruna wama, hakika sisi tunajua wanavyovificha na vile wanavyovidhihirisha. Sasa wanavyoficha ni nini? Wanavyovidhihirisha ni vipi? Wallahu aalam. Lakini aya nyingine za Qur'ani zinasema kwamba hawa walikuwa wakijua fika kwamba huyu ni mtume. Wasichokitaka wao nini? Mpaka utuambie wewe ni nani, utakuja kutengua ule utukufu wetu, kuondosha ile heshima yetu. Wewe ndio uwe na heshima, uibuke wewe sasa. Asitajwe Umayya ibn Khalaf, asitajwe Abul Hakam ambaye ni Abu Jahal, eh? Asitajwe sasa Abu Sufyan, utajwe wewe Muhammad. Vipi mambo haya yatakuwaje, eh? Kwa hivyo wao waliamini fika kwamba huyu kweli ndiye. Jitihada zao kubwa zilikuwa kuhakikisha watu hawaoni huo ukweli. Kwa hiyo wanafanya jitihada na kutengeneza hoja ili umma usije ukamsikiliza, ukimsikiliza ukaathirika naye. Lakini wao je, wamemkanusha? Hata wale katika Surat al-Baqara nadhani aya 89, Mwenyezi Mungu anasema hivi: walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, pindi alipowajilia mambo ambao walikuwa wakiyajua. Ahlul kitabi walikuwa wanajua habari za mtume na wanafahamu atakuja mtume, Mayahudi na Manasara. Lakini lamma jaahum ma arafu kafaru bihi, wakakanusha yale ambayo walikuwa wanajua kwamba yatakuja. Sasa ukiona katika aya nyingi za Qur'ani utaona makufari wakanushaji wa Maka walikuwa wanasema, lau kwa nini Qur'ani hii haikushushwa ala rajulaini, kwa watu wawili, min alqaryataini adhim. Kwa nini Qur'ani hii ishushwe kwa Muhammad bwana? Kwa Muhammad bwana. Shekhe atakuwa ni mpare, shekhe atakuwa nini? Msambaa, Msambaa na yeye, eh? Atakuwa na shekhe sisi bwana, eh? Wazee sisi bwana. Kwa hizi dharau ziko kwamba huyu Muhammad naye vipi? Kwa nini Qur'ani hii haikushushwa ala rajulin, kwa mtu min alqaryataini adhimun, ambaye anatoka katika miji miwili hii ya Taif au Makka, lakini ishushwe kwa Muhammad huyu kijana. Kuna watu wenye heshima wakubwa, wanajulikana, wana uwezo wa kiuchumi, wana mambo haya, eh. Hii kauli inaonyesha kwamba tatizo lao halikuwa risala ya Muhammad, tatizo lao ilikuwa ni utukufu, ukubwa, hadhi, cheo, kuenziwa. Sasa Mungu anasema fala yahzunka qawluhum, kauli yao isikuhuzunishe. Inna na'lamu ma yusirruna wama, sisi kwa hakika tunajua wanavyovificha na wanachokidhihirisha ni tofauti na kile wanachokificha. Kisha Mungu anahamia sasa katika jingine ambalo leo tutatolea mukaddima kutokana na muda. Anasema hivi: alam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Je, haoni, hatambui binadamu, hajui kwamba sisi tumemuumba kutokana na tone la manii? Fa idha huwa khasimu, tahamaki amekuwa ni khasimun wa wazi, mwenye kuhasimiana, mwenye kufanya vurugu, mwenye kubishana. Hii aya inahitajia mazungumzo kidogo marefu, lakini mukaddima wake kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuzungumza alama na ishara mbalimbali, wa ayatun lahum wa ayatun lahum, mpaka tumefikia tumeishia kwa wanyama sasa hivi, eh? Sasa anaelekea kwa nani sasa? Binadamu. Ahsant, kwa binadamu. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, kwamba kama al-afaq katika viumbe na anga mbalimbali, nyota, sayari, walqamara qaddarnahu manazila washamsu tajri limustaqarrin laha, vyote tumeviona, vyote tumeviona, lakini havijakusaidia. Wa fi anfusikum afala tubsirun, sasa hata katika nafsi zenu pia hamuoni? Basi tuache yote hayo, yote tuyaache, lakini katika nafsi zenu pia hamuoni? Pia hamuwezi kumuona Mungu katika nafsi zenu? Hamna ishara na alama za kumtambua Mungu? Lakini kazianzia wapi? Pale alipoanza binadamu, kwamba katoka wapi huyu binadamu. Pale ndipo ambapo insha Allah tutaanzia katika darasa yetu ijayo. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.